Jamii imetakiwa kujenga utamaduni wa kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya wananchi ambao wana uhitaji mkubwa wa huduma hiyo, sambamba na kuwataka watumishi wa vituo vya afya na hospitali kutunza damu hiyo kwa manufaa ya wananchi wenye uhitaji.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya Bilali Muslim Mission Abdul Wahadi Abiati wakati wa maadhimisho ya mwaka wa Kiislamu ulioambatana na maombolezo ya kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Imam Huseni, ambapo amesema Waislamu wa dhehebu la Shia wamejitoa kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya kumwenzi imamu huyo.
Yeye Imam Hussein pia anamwaga damu yake min ajli watu, min ajli dini, min ajli Islam. Sisi pia nashawishi watu kusaidia watu wa miskini, watu iko hospitali, watu haina uwezo, watu kwende pale kutoa damu jina ya Imam Hussein na thawabu ya Imam Hussein alayhi salam.
Kwanza wamhurumie na wamhurumie Imamu al-Hussein, na vile vile watoe msaada kusaidia watu wengine wasiokuwa na uwezo, kwa sababu ikiwa damu yake ilimwagika bure hawakupata chochote watu. Lakini leo tunasema kwa kuwa wafuasi wake tumesimama imara, tunaitoa damu yetu kwa sababu ya kuona kwamba damu ilipotea bure iweze kuwasaidia watu wengine, hasa wagonjwa mahospitalini.
Nimeamua kuchangia damu kuokoa wale wanaohitaji damu, wanaopata matatizo kama ajali, wanaopata wenye upungufu wa damu, ili kuweza kuwasaidia.
Aidha, afisa wa kitengo cha damu salama mkoa wa Kigoma Robert Mndege amesema bado uhitaji wa damu ni mkubwa, na hivyo kutoa wito kwa jamii na taasisi mbalimbali kuchangia damu ili iwe na manufaa kwa wagonjwa wenye uhitaji.
Upatikanaji wa damu kwa mkoa wetu kwa kweli bado sio nzuri sana ukilinganisha na mikoa mingine, lakini mahitaji ni makubwa. Kwa mkoa mzima mahitaji ni chupa 1200 mpaka 1500 kwa mwezi. Kwa malengo ambayo tumejiwekea hatuwezi kufikia malengo, na sababu ambazo zinatufanya tusifikie malengo nafikiri ni rasilimali watu, rasilimali fedha, kwa sababu hivi vitu vinahitaji bajeti.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.